Kuna aina kadhaa za mifumo ya uleaji na ufugaji kuku kulingana na aina ya kuku na mahali wanapofugiwa hao kuku. Hapa tutazungumzia mifumo miwili ya ufugaji kuku. Ufugaji huria, kwa jina lingine unaweza kuita free range. Mfumo huu wa ufugaji huwa unawaachia kuku kujitafutia chakula wenyewe, hivyo inakuwa rahisi kuwafuga maana hawahitaji eneo maalum. Faida yake kubwa ni kwamba hutumia bajeti ndogo ya chakula na maji, kwa maana unawaachia wajitafutie wenyewe chakula, mfano wadudu, majani, na ikifika jioni hurejea nyumbani. Hasara yake kubwa ni kwamba ni rahisi kupata magonjwa yanayosababishwa na virusi na bakteria, sababu hutembea maeneo tofauti tofauti. Na kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili kujifunza mifumo mbalimbali ya ufugaji kuku. Mfumo wa pili ni mfumo wa kuhamisha eneo, kwa jina lingine unaweza kuita folding unit system. Hii ni aina ya mfumo ambao unatumika zaidi maeneo yenye joto zaidi, na huwa banda lake huwa na magurudumu, hivyo huwa rahisi kulihamisha banda kutoka eneo moja kwenda nyingine kulingana na mazingira husika. Faida yake ni kwamba una uwezo wa kuhamisha kuku wako ikiwa eneo lililopo sio salama bila kutumia gharama za ujenzi mpya wa banda. Hasara yake ni kwamba unakuwa huna makazi maalum ya kujenga banda la kudumu kwa muda mrefu. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroira, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Tuendelee na mfumo wa tatu. Sasa ni mfumo wa nusu huria, kwa jina lingine unaweza kuita semi intensive. Ni aina ya mfumo ambao unawachia kuku watembee na kula chakula wakiwa ndani ya fence au wigo na jioni kuingia bandani. Faida yake ni kwamba kuku wanakuwa hawaendi mbali zaidi kutembea, hivyo huwawekea katika ulinzi imara dhidi ya magonjwa na wanyama hatarishi. Hasara yake ni kwamba unatumia bajeti na gharama kubwa katika ujenzi wa wigo katika banda la kuku wakiwa nje. Mfumo mwingine ni huu, ufugaji wa ndani. Mfumo wa tatu, intensive system, ni mfumo wa ufugaji wanaotumia watu wengi katika kaya kuwafugia kuku ndani ya nyumba au banda. Faida yake ni kwamba inakinga kuku dhidi ya magonjwa hatarishi na kuzuia wezi kuiba kuku au mayai. Na hasara yake ni kwamba unatumia gharama kubwa katika ujenzi wa banda au ulishaji wa chakula na maji. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers pamoja na kuku chotara kuroilers, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Mfumo mwingine hapa ni deep water system. Ni mfumo maalum wa kusambaza maji ndani ya banda na mara nyingi hutumika kwa kuku wa broiler. Faida ni kwamba husaidia kuepusha magonjwa ya bakteria kama typhoid au cholera, maana huepusha kinyesi cha kuku ndani ya chombo cha maji na chakula. Hasara yake ni kwamba kuunganisha mfumo huo unatumia bajeti kubwa kidogo, hivyo watu wengi wanashindwa kumudu gharama zake. Kumbuka, vivyo hivyo hupunguza gharama za wafanyakazi ndani ya banda kwa kuweka chakula na maji. Kazi hizo hufanywa automatically na mfumo huo ndani ya banda, hivyo hupunguza gharama za wafanyakazi. Mfumo wa cages au cage system ni mfumo unaotumia waya kutengeneza vyumba vyumba kuhifadhia kuku hasa mayai layers. Faida yake ni kwamba hutumia nafasi ndogo kutunza kuku wengi, hukinga kuku dhidi ya magonjwa mbalimbali, na hasara yake ni gharama kubwa katika kununua na kutengeneza cages kwa ajili ya kuhifadhia kuku. Leo tuishie hapa. Kama utakuwa hujaelewa sehemu, basi usisahau kuwasiliana nasi kwa msaada zaidi. Na kama utakuwa na maoni yoyote unaweza kutuandikia hapo chini. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja.
Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.